Kumekuwa na sintofahamu na mambo mengi yakiwa yanaendelea bado kuto kufahamika kwa uharaka zaidi, lakini taarifa zikisema na zikidai ya kwamba ile kesi ambayo iliyokuwa ikiwakabili Dar es Salaam Young African kuto kusajili wachezaji ambao kutokana na makosa ambayo walioweza kuyafanya ama adhabu walioweza kupatiwa na shirikisho la mpira Afrika CAF kutokana na kuto kulipa fedha aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi hiko cha Dar es Salaam Young African Luis Eymael. Leo jioni shirikisho la mpira Afrika CAF wametoa takwimu na wametoa taratibu vile ambavyo ilivyokuwa kwamba klabu ya Dar es Salaam Young African kuto kujihusisha na kufanya usajili kuelekea dirisha hili la usajili kubwa baada ya kutamatika kwa kombe ama ligi ya Tanzania bara. Taarifa zikieleza kwamba Dar es Salaam Young African rasmi ruksa kwa hivi sasa kuweza kupata usajili wa kuweza kuwasajili wachezaji ambao wao binafsi watawaona kwamba wanafaa kwenye matumizi yao. Hapo awali ilisemekana kwamba Dar es Salaam Young African walipewa ban ya kuto kuweza kusajili kwa wachezaji ambao kutokana na adhabu waliokabidhiwa na shirikisho la mpira CAF kutokana na kuto kulipa fedha aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi hiko Luis Eymael. Taarifa zikieleza kwamba baada ya mawiki kadhaa ama mwezi uliopita, Rais wa klabu ya Dar es Salaam Young African Engineer Hersi Said yeye aliweza kupeleka fedha ama akiambatana na benchi lake la ufundi, huku ikielezwa kwamba mwanasheria mkuu wa kikosi hiko Patrick Simon, vilevile aliyekuwa mtendaji mkuu wa kikosi hiko Andre Ntine, walielekea mpaka shirikisho la mpira Afrika CAF kupeleka fedha ambayo waliokuwa wakidaiwa na kocha huyo. Fedha ile haikuwa imekamilika, walitoa fedha kadhaa na baadaye ikabaki fedha kadhaa, na mwisho wa siku wakatoa ahadi ya kuto kuipeleka fedha hiyo mpaka pale ambapo watakapoimaliza kesi hiyo. Baada ya muda mfupi kuto kupeleka fedha ambayo waliokuwa wakidaiwa Dar es Salaam Young African kutokana na kuto kumlipa aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi hiko Luis Eymael. Taarifa zikieleza kwa hivi sasa shirikisho la kwa mashabiki na wanachama pamoja na wadau wa soka la Tanzania, hususan mashabiki wa Dar es Salaam Young African. Leo asubuhi afisa habari na mawasiliano Tanzania, afisa habari na mawasiliano katika klabu ya Dar es Salaam Young African Ali Shaban Kamwe alikiri hilo na kusema kwamba ni kweli tunadaiwa na kocha huyo, lakini hatujazuiwa kufanya usajili. Ukweli ni kwamba klabu ya Dar es Salaam Young African wao wameruhusiwa sasa rasmi kuweza kuwasajili wachezaji yoyote yule ambaye wao watakayemuona kwamba anafaa kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Wanajangwani. Namtumbo Ruvuma kule, mashabiki wa Dar es Salaam Young African kilio kilitawala baada ya kupata taarifa kuhusiana na kuto kusajili kuongeza nguvu katika kikosi hiko. Baadhi ya wadau wa soka la Tanzania hususan mashabiki wa Dar es Salaam Young African wao wakieleza kwamba kuna baadhi ya nafasi kwenye pitch ama kwenye uwanja bado zinahitaji zifanyiwe maboresho. Shirikisho la mpira Afrika nao pia ikieleza kwamba baada ya kutoa ruksa hiyo kuweza kuwaruhusu klabu ya Dar es Salaam Young African kuweza kupata usajili ama kuwaruhusu kuweza kuwasajili wachezaji ama kuweza kuwaruhusu klabu ya Dar es Salaam African kuweza kuwaruhusu waweze kusajili kutokana na makosa waliofanya hapo awali. Kila la heri klabu ya Dar es Salaam Young African, mapambano yakiendelea, na kila la heri kwa uongozi wa Dar es Salaam Young African kwa kuweza kuipigania klabu ya Dar es Salaam Young African kwa kuweza kufata ile haki ambayo wao waliokuwa wakihitaji. Yanga sasa inarejea kwenye usajili. Hili ni jambo jema sana kwa taifa la Tanzania na hususan vilabu vyetu vya hapa Tanzania. Nelson Okwa bado kizaza kikiendelea kuonekana kwamba baada ya kupewa mkono wa kwaheri kwenye klabu Dar es Salaam, kwenye klabu ya Simba, kuto kujihusisha na klabu hiyo, hususan kuachwa katika klabu hiyo. Bado Nelson Okwa akielezwa kwamba bado amekasirishwa sana na makosa ambayo uongozi wa Simba ulioweza kuufanya. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata update mbalimbali zinazojiri hapa kwetu Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kila heri kwa klabu ya Dar es Salaam African kuruhusiwa kuendelea kufanya usajili katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African.